This young woman is wanting to marry this young man.
Huyu mwanamke mdogo anataka kuoa huyu mwanaume mdogo.
And so we decide to get married.
Wao wameamua kufunga ndoa.
Our parents have given us permission to get married.
Wazazi wamewaruhusu waoane.
And we come to the pastor.
Wamekuja kwa mchungaji hapa.
And I come before the pastor.
Amekuja kwa mchungaji.
And I say something like this.
Na anasema maneno kama haya.
I take you, Jane, to be my lawfully wedded wife.
Na kuchukua Jane uwe mke wangu wa sheria.
To have and to hold from this day forward.
Kwa kutokea leo na miaka inayokuja.
In sickness and in health.
Kwa ukiwa mgonjwa na ukiwa mzima.
For better, for worse.
Kwa wema na kwa ubaya.
In poverty and in plenty.
Kwa umasikini na kwa utajiri.
Until death do us part.
Kifo ndio kitatutenganisha.
And when I do that, my water goes into the marriage pot.
Wakati amesema hivyo, maji yake imeingia hapa kwa bakuli ya mchungaji.
And so the water is my life.
Hii maji ndio moyo wake kwa Jane.
I am saying I am laying down my life for my wife.
Nasema nimetoa moyo wangu kwa ajili ya mke wangu.
So everything I own,
Kila kitu niko nacho,
all my debts,
kama ninadaiwa,
everything that is me goes into this bowl.
Kila kitu ambacho ni changu nimeweka hapa sasa.
Because it says a man shall leave his father and mother.
Ndio maana maandiko inasema mwanaume ataacha mke wake, wazazi wake.
So you've got to leave.
Ataacha.
Leave.
Acha.
And guess which person you need to leave the most?
Na uangalie yule unaambiwa utaacha kwanza ni nani, maana ndiye wa maana.
The boy needs to leave his mother behind.
Kijana aache wazazi, wache kupokea mashauri kwa wazazi, acha.
Yes.
And do you know why we have interfering mother-in-laws?
Kwa nini tuko na wamama ambao wanaingilia ndoa za watoto wao?
Because that boy has made his mother more important than his own wife.
Ni kwa sababu kijana amefanya mama wa maana kuliko mke wake.
This now becomes the primary relationship in your life.
Huyu ndiye amekuwa sasa mshirika wa ndoa yako, si mama yako.
Now that doesn't mean you dishonor your parents.
Hiyo haimaanishi usiheshimu wazazi.
We're still to honor them.
Lazima tuwaheshimu.
We can go to them for prayer and to ask their advice.
Tunaweza kuenda wakatuombea na pia tuwaulize mashauri.
But the couple themselves need to hear from together from Jesus
Lakini mambo ya ndoa ni yetu sisi wawili.
what he wants them to do.
Ni nini tunataka kufanya?
It's not what your mother wants you to do.
Sio kile mama anataka,
And it's not what your father wants you to do.
sio kile baba anataka, ni kile Yesu anataka tufanye.
It's what Jesus wants you to do.
But first we need to be married.
But first we need to So I come and say my vows.
Lakini bado si ya kuoa. Na mimi sasa ninasema
But for time I'm not going to. So I pour all my water into that bowl.
Na mimi nimeweka maji yangu yote, roho yangu hapo kwa njele hiyo.
Yeah. So all my gifts and talents, everything about me, everything that I am, and even the potential I am, it gets poured into
Chochote changu niko nacho, mali, pesa, roho na utajiri wote na uke wangu nimeuweka hapa.
Yes.
So you notice I said, I lay down my life for you. And Jane's response was, I lay down my life for you.
Mimi nimesema nimetoa maisha yangu na Jane amesema ametoa maisha yake, tumeyachanganya hapa.
When we come into marriage, it is a covenant.
Wakati tunakuja kwa ndoa ni agano tunaweka.
And like Jesus and his church,
Na kama Yesu na kanisa yake,
we are covenanted with each other.
Tuko na agano na yeye.
And Jesus, he has laid down his life for us.
Na Yesu ametoa maisha yake kwa ajili yetu.
And that covenant, like marriage, is unbreakable.
Na agano ya ndoa haiwezi ikavunjika.
Way more strong together than apart.
Sisi tukiwa pamoja tuko na nguvu kuliko mwanzo.
All right, so here we are, we're married. But we start off, as all marriages do usually, happy, happy, happy. I'm in love. Oh, he's so handsome. Don't get it.
Hapo sijasikia hata nyinyi hamjasikia. Niseme amen wasinione mjinga.
She's in love. She's in love when you start.
But before you know it.
But suddenly, the Word of God says that it is the little foxes that spoil the vine.
Yeah.
Neno la Mungu linasema mbweha wadogo ndio huharibu mizabibu.
So I go to my wife
Na mimi nimeenda kwa mke wangu,
and I say, why don't you fold my socks the way my mother did?
Kwa nini wewe unifulii socks kama mamangu vile alikuwa ananifulia?
Why didn't you do something else the way my mother does it?
Kwa nini hujapika mboga tamu kama mamangu wewe?
My mother's cooking is better than yours.
Mama anapika vizuri, sio kama wewe.
And I say to him, why are you not home on time? Why are you not home on time?
Naye Jane anamwambia, enda ukakule mahali unachelewa na wanawake wako.
Is your ministry meetings more important than me?
Kwa hivyo huduma ya Mungu kwako ni ya muhimu kuniliko mimi.
You never come home on time.
Uyangi nyumbani mapema.
And you couldn't care less about me.
Wewe unioni wa maana.
Well, if you cook better, I would come home early.
Ukipika chakula kizuri nitakuja nyumbani mapema.
Well, go and eat at your mother's house.
Enda ukakule kwa mamako huko.
And so we have had lots of big fights.
Sasa hiyo ni kupigana hiyo.
So I think we need to get a divorce.
Yep.
Sasa lazima tuachane huyo mwanamke.
I don't like you anymore.
Sick of him. I don't like you either.
Sikutaki mimi.
I'm gonna get a better wife.
Go away.
Nitapata mwanamke mwingine mzuri.
And so we go to the judge.
Kwa hivyo tunaenda kwa wakili, jaji, mahakamani.
I'm going here, go over here to the Okay, he looks like a judge's man.
Yule ndio tumekuja kwa hakimu.
So we go to the judge. And so I say, Judge,
Nasema hakimu,
we can no longer live together.
mimi siwezi ishi na huyu kisirani.
We want a divorce.
Nataka kumwacha.
So I want you to take my water out of there and
Nataka unitolee maji yangu ile niliweka hapa.
give it back to me and take her water out and give it back to her.
Nipe maji yangu na umpe maji yake.
I don't want any of her water left in my water.
Sitaki maji yake hapa kwa hii.
Please do it.
Toa ile yake.
It worked.
Toa ile yake.
It cannot work.
You can't
It can't work.
work. That is right.
Haiwezekani.
And this is why God says,
Because a man shall leave his father and mother and be united to his wife, and they become one.
Mwanaume ataacha baba na mama waungane wakuwe kitu kimoja.
And what God has put together, let man not separate.
Kile Mungu ameunganisha mwanadamu asitenganishe.